The blessing he gave to Jacob. Today tutaangalia the blessings that he gave to Esau. Bwana yetu asifiwe. Praise God. That is Genesis 27, Genesis 27, 30 to 41. Tusomewe Genesis 27, 30 to 41.
Ikawa Isaka alipokwisha kubariki Yakobo, na alipokuwa Yakobo ndiyo kwanza ametoka mbele ya Isaka baba yake, mara Esau ndugu yake akaja kutoka katika kuwinda kwake, na pia amefanya chakula kitamu, akamletea babaye. Akamwambia baba yake, "Babangu," na uongofu ale mawindo ya mwanawe, ili roho yake ibariki. Isaka baba yake akamuuliza, "Huyu nani wewe?" Akasema, "Mimi mwanao Esau, mzaliwa wako wa kwanza." Isaka akatetemeka tetemeko kuu sana, akasema, "Ni nani basi yule aliyetoa mawindo akaniletea, nami nimekwisha kula kabla hujaja wewe, nikakubariki, naam, nawe utabarikiwa." Esau aliposikia maneno ya babaye, akalia kilio kikubwa cha uchungu sana, akamwambia babaye, "Nibariki na mimi nami, ee babangu." Akasema, "Nduguyo amekuja kwa hila, akachukua mbaraka wako." Akasema, "Je, haukuitwa Yakobo kwa haki? Maana amejutia mahali pangu mara mbili hizi. Alichukua haki yangu ya kuzaliwa wa kwanza, na sasa amechukua baraka yangu." Akasema, "Je, hukuniwekea na mimi baraka?" Isaka akajibu akamwambia Esau, "Tazama, nimefanya kao kwa baba wako, na ndugu zako wote nimempa kuwa watumishi wake, kwa nafaka na mvinyo nimemtegemeza. Nami nikufanyie nini sasa mwanangu? Esau akamwambia babaye, "Una baraka moja tu, babangu, unibariki mimi nami, ee babangu." Esau akapaza sauti yake akalia. Isaka baba yake akajibu akamwambia, "Angalia, penye maono ya nchi patakuwa makao yako, na penye umande wa mbingu unatoka juu. Kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo. Na itakuwa utakapoponyoka utalivunja kokwe lake katika shingo yako." Yakobo akapewa ghadhabu ya Esau. Utavunja kokwe lake katika shingo yako. Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya ule mbaraka babaye aliyombarikia. Esau akasema moyoni mwake, "Siku za kumlilia baba yangu zinakaribia, ndipo nitakapomuua ndugu yangu Yakobo."
Bwana yetu asifiwe.
Amen.
Mahali ambapo tumesoma kuna mambo mawili ama matatu tutaenda kujifunza ambayo one, Esau was very close to his father. Bwana yetu asifiwe.
Amen.
Esau was very close to his father. So kuna mambo mengi alikuwa anajua kuhusu baba yake. Bwana yetu asifiwe.
Amen.
And one thing ni ya kwamba Esau alikuwa anampa chakula baba yake.
Bwana yetu asifiwe.
Amen.
That's why the man is saying, go and hunt, enda mawindoni na uniandalie chakula kizuri, the game meat. Bwana yetu asifiwe.
Amen.
And the game meat is very sweet. Mwathani agocwo.
Amen.
Game meat is very sweet. Even now, ukienda those big hotels, useme those want the game meat, it is very expensive. Bwana yetu asifiwe.
Amen.
And baba yake alikuwa anapenda sana ile nyama. That's why he said, enda uniandalie chakula uniletee nile nikubariki. Bwana yetu asifiwe.
Amen.
One thing ni ya kwamba for you to be blessed there is a condition you must pay for that blessing. Bwana yetu asifiwe.
Amen.
That's why Esau anaambiwa go aende atalipwa baraka ambazo atapewa na chakula. Mwathani agocwo.
Amen.
Baba wao arĩ ahũna-rĩ, amũrathime. Kwa hiyo Esau amepata baraka kwa sababu amelipia ile baraka na chakula. Bwana yetu asifiwe.
Amen.
The other thing ni ya kwamba hizi baraka Yakobo alichukua riga. Bwana yetu asifiwe.
Amen.
Alikuwa amechukua riga. Even though God alikuwa ameona kitambo, that's why they were struggling in the womb, walikuwa wanapigana katika tumbo ya mama yao, na baada ya mama yao kwenda kuuliza what is happening, God told him, akamwambia ya kwamba ana two nations in his womb. Bwana yetu asifiwe.
Amen.
And the older will serve the young. That's why naye mama yake alikuwa sana anaongea ama anafunza Yakobo kuhusu mambo ya Mungu. Bwana yetu asifiwe.
Amen.
Alikuwa anamfunza sana, na baada ya baraka kwenda, one thing ukisoma in Genesis 25 29 to 34 utasikia wakati Esau alirudi akiwa amechoka na akiwa na njaa. Bwana yetu asifiwe.
Amen.
Na pahali pale utasikia the conversation the two brothers are having. One akamwambia Esau akamwambia Yakobo, nipe chakula kwa sababu na Bwana yetu asifiwe.
Amen.
I'm dying. That's why he was named Edom. Bwana yetu asifiwe.
Amen.
Ndio maana uzao wake ama his nation is called Edom, kwa sababu alisema mimi na. Bwana yetu asifiwe.
Amen.
And there Jacob said, kama unataka hii chakula changu, sell me the right of firstborn. Bwana yetu asifiwe.
Amen.
Sell me, sell me. Uzao niuzie uzao wako wa kwanza. Bwana yetu asifiwe.
Amen.
Naye Esau akarudisha akasema, kwani hii ni nini? Bwana yetu asifiwe.
Amen.
What is this? Nikufe kwa sababu ya uzao wa kwanza? Kama unataka you just take it, lakini unipe chakula. Bwana yetu asifiwe.
Amen.
And there Jacob paid for that. Bwana yetu asifiwe.
Amen.
Ukisoma vizuri the food ambazo alimpa ilikuwa ni a bread and what? Nani anakuwa amesoma hapo? It is a bread and what? Kamande, a stew, lentils. Bwana yetu asifiwe.
Amen.
Kamande ndakigura the blessings that we saw. Bwana yetu asifiwe.
Amen.
Akigura na akiwa akĩendia. Bwana yetu asifiwe.
Amen.
That's why Wakati mwingine niliwaambia gifts, zawadi, be very careful with them. Mwathani agocwo.
Amen.
Be very careful with them. Tumeona ya kwamba Esau akichukua, Yakobo akichukua the blessing. Kwa nini? Kwa chakula. That's why gifts, you must be very careful with them. Mwathani agocwo.
Amen.
Tondũ no woe kĩheo kĩu gĩkorwo kĩarĩrio kĩngĩ. Mwathani agocwo.
Amen.
No woe kĩheo kĩu kĩrĩa wĩnakĩo thĩinĩ waku. Bwana yetu asifiwe.
Amen.
Why? The gift was spoken. Na wewe kuichukua, wakati ulichukua, you did not dedicate it to your God. Bwana yetu asifiwe.
Amen.
That's why unasikia mtu alikuwa very rich, ama alikuwa na kanisa kubwa, ama alikuwa na biashara kubwa. Within no time, biashara, kanisa, yeye mwenyewe, the favor is gone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You see people, kuna watu wengine unapata mtu anajifanya mlemavu, achangiwa ama maskini, hadi achangiwe na watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anachangiwa, anachangiwa, anachangiwa. That man ama that guy achukui hizo pesa kujisaidia, anachukua anapeleka katika madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So that he can take whatever hao watu wamemsaidia wako nacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Esau aliona chakula, hakujua baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baraka hazionekani na macho ya kimwili until the time yenye inastahili to fulfill ifike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii si kitu inaonekana. That's why those people wanaenda mahali pale and they exchange your favor, your blessings. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Those things are normal in leadership. Mwathani agocwo.
Amen.
Kwa sababu kuna kitu moja ambayo tulipewa na Mungu. What is called we are creating. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kĩrĩa twaria nĩ we are creating, nĩ kũũmba tũromba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si tuliahubiriwa asubuhi kuhusu hii haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu when we spoke, tukorwo tũgĩcokera ũndũ ũcio, ũndũ ũcio nĩ wĩkĩkaga. Twerwo kuga atĩ nĩ ngwĩyũraga maita maingĩ, ũndũ ũcio nĩ ũhanĩkaga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwa inafanyika with time. Why? Because you created something. You created something and with the time it will be fulfilled. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That's why unaangalia mtu all of a sudden anakuwa mwenda wazimu, all of a sudden anakuwa mtu wa kukunywa, all of a sudden haeleweki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
All of a sudden. These are the gifts zenye zinakuwa zinachukuliwa, ama unapewa, unachukua, ama unapeana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Even God himself paid for us to have the salvation we are enjoying today. Mwathani agocwo.
Amen.
Arĩhire Ngai we mwenyewe agĩthiĩ thogora. That's why he sent his son Jesus Christ to come and die for our sins so that tutoke katika dhambi, tutoke in bondage of sin. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
He paid. That's why we should Always give thanks. Kĩndũ kĩrĩa tuona, kĩrĩa twaheo, we dedicate to our God. Mwathani agocwo.
Amen.
We dedicate to our God. That's why wakati tunasoma Ibrahimu alienda kuokoa Loti and the kings of Sodom and Gomorrah, alichukua nini? He dedicated vitu zenye zote alirudisha kwao. He take 10% and dedicate it to his God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
He dedicated it to his God. And when kwa sababu alipelekea Melchizedek, the man spoke blessing to him. Mwathani agocwo.
Amen.
That's why he was proud until Melchizedek akakuja and he blessed him because he was a priest. Mwathani agocwo.
Amen.
The Bible says he is the priest of Most High God. Mwathani agocwo.
Amen.
The blessings. You must pay for the blessings. You must pay for the blessings. Mwathani agocwo.
Amen.
Even us, as we enjoy this salvation, we give our lives to Christ to carry so that he can take charge of our life. He can guide our steps. Mwathani agocwo.
Amen.
We are paying our freedom kuheana kwĩ Ngai. Tukarĩha thogora ũcio wa kũheana maisha maitũ kwĩ Ngai. Mwathani agocwo.
Amen.
When Esau said, na mimi nibariki, me too, bless me, my father. Ukisoma pale juu utasikia akisema ati he take the blessing o ta ũrĩa rĩtwa rĩake rĩmaanishĩte. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
One tumeona ya kwamba the name has power. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ũrĩa wĩtagwo has power over your lives. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ĩna hinya igũrũ rĩaku. That's why even God changed his name. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba yake Esau anamwambia baba, na mimi nibariki. Kweli na baraka moja tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pale baba yake finally he said, you will live away from the richness of the earth. Mwathani agocwo.
Amen.
Yangu another version inasema, hebu tusome, nani akona version nyingine? Yangu inasema you will, niangalie, niache kuquote nisome tu. Yangu inasema, another version that is Amplified, inasema, then Isaac said to then Isaac his father answered, your blessings and your dwelling shall all come from fruitfulness of the earth and from dew of heavens above. Mwathani agocwo.
Amen.
Atĩ atakuwa akiishi mahali hakuna matunda. Mwathani agocwo.
Amen.
Hatirĩ matunda, Why? That burning atakuwa struggle in life. Mwathani agocwo.
Amen.
He will struggle in life. Although he will live, but he was going to struggle. Mwathani agocwo.
Amen.
Struggle in life. Ũguo nĩguo ĩrĩ. Although ata struggle atakuwa nacho, lakini he will struggle. Mvua itakuwa mingi juu yake. Another thing, he will live with sword. Mwathani agocwo.
Amen.
Arĩtũraga wĩra wa harara. The same blessing yenye ndugu yake Isaka, that is ilikuwa inaitwa nani? Ishmael was given. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliambiwa ya kwamba atakuwa kama mwanapunda. He will be kwa kila mtu, kwa shingo ya kila mtu, na kila mtu atakuwa juu yake. He will be hostile to his neighbor. The same blessing Esau was given. Mwathani agocwo.
Amen.
That's why we have nchi dunia hii because of this. Mwathani agocwo.
Amen.
Hĩndĩ ĩrĩa Esau ahorera rĩ, Ishumaeli akaraiha. Mwathani agocwo.
Amen.
Mathiaga ũguo. The world has never rested hadi siku ya leo. Mwathani agocwo.
Amen.
Si sahii bado wanapigana Iran, Israel, America. Mwathani agocwo. Why? Because of this. Someone spoke, aririe ciugo that affect us until today. Mwathani agocwo.
Amen.
It affects the whole world. Na no he kĩndũ kĩmwe erirwo. But when you decide to break free, you will shake his yoke from your neck. Mwathani agocwo.
Amen.
Erirwo hĩndĩ ĩrĩa ũkanoga, you will break free the yoke of your brother. Mwathani agocwo.
Amen.
That is, kĩu nĩ kĩndũ gĩa gwĩtĩĩra mũno. So he has to decide. Mwathani agocwo.
Amen.
He has to decide for his life. Atĩ nĩ ũgũkorwo na that ku struggle in life, but you have a decision to make to break the yoke, to break free. Mwathani agocwo.
Amen.
When you persist serious prayer, na sisi asubuhi ya leo ama siku ya leo, it is high time tuurie Ngai, God, tutakaa in this situation until when? Mwathani agocwo.
Amen.
Until when? Tondũ rĩrĩ nĩ icoki. Mwathani agocwo.
Amen.
It is a yoke. You must break that yoke to be free. You must break that yoke to be free, so that the blessings you have shuke to life, to physical realm. Mwathani agocwo.
Amen.
Tusikatae Esau. Until now, he has never break that yoke. Mwathani agocwo.
Amen.
That's why he is very hostile to everyone. And even wako na mpango hadi saa hii. They want us to convert to Islam by force. Mwathani agocwo.
Amen.
Look at Egypt. Look at Ethiopia. Look at Sudan. We Do you know those countries were Christian, radical Christian? Mwathani agocwo.
Amen.
Until arĩa. Now, like Egypt, Christian they are struggling. Mwathani agocwo.
Amen.
Because they, at some point, they say it is an Islamic state. Mwathani agocwo.
Amen.
It is an Islamic state. Nĩ matirĩ metĩkĩra kuna Ngai cia. But wanafanya hivyo to just with justification. Mwathani agocwo.
Amen.
Now in Egypt, those were the radical Christians wenye walikuwa Wakristo, they tattooed their sons and their daughters with a sign of cross. Mwathani agocwo.
Amen.
Tondũ nĩ mamethirio nĩ Ithiramu. No tondũ nĩ metigagĩra kũũragwo rĩ, they tattooed their children so that when the time ikifika watajua they were Christian. Mwathani agocwo.
Amen.
Now they are Christian, they are struggling. Even though wanaamuka with a lot of struggle. Mwathani agocwo.
Amen.
Na ithuĩ tũtigwĩtĩkĩra gũkinya hau, tondũ hĩndĩ ĩrĩa tuona nĩ twakuĩrwo rĩ, tũbatiĩ kũrora Ngai witũ. Mwathani agocwo.
Amen.
Hĩndĩ ĩrĩa tuona nĩ twakinya mũico rĩ, tũbatiĩ kũrora Ngai, tũmũrie, "Lord, why are we passing through this situation?" Mwathani agocwo.
Amen.
Why are we passing through this situation? And it is your word that says ya kwamba wanaokutegemea hawataaibika. You are going to bless your people. They will eat the vinono vya nchi. Mwathani agocwo.
Amen.
We must break the yoke. We must break free of devil's work. Mwathani agocwo.
Amen.
You must break free. Tũtigwĩtĩkĩra ngai ingĩ ng'eni citũikarĩre. Mwathani agocwo. To be our master. Nginya gĩa kũrĩa ũkona nĩ thĩna, gĩa kwĩhumba nĩ thĩna, lazima inamĩrĩria mtu. Mwathani agocwo.
Amen.
Nĩ ithuĩ tuge tũtigwĩtĩkĩra. Mwathani agocwo.
Amen.
But it is through God, kupitia maombi yetu, tũhoe, twĩhinge, tũrĩrĩre Ngai, tũmũrie nĩ nginya rĩ. Mwathani agocwo.
Amen.
Nĩ nginya rĩ tũkũgerera maũndũ maya? Tusikae kama Esau. He moved away from the altar of his father. Mwathani agocwo.
Amen.
He moved away from the altar of his father. Tondũ matiatwarĩtwo kũu. Mwathani agocwo.
Amen.
Ukisoma pale chini, ukisoma pale chini, when Jacob aliambiwa na baba yake aende kwa Laban achukue mke huko, that's when Esau alirealize venye alikuwa amefanya. Mwathani agocwo.
Amen.
He realized. Na handũ acoke rĩ, akakimbia akaoa mke mwingine from the family of Ishmael. Mwathani agocwo.
Amen.
From the family of Ishmael. That's why they converted to Islam fully.
Mwathani agocwo.
Amen.
That's when he converted. Akĩehera kĩgongona gĩa baba wao, agĩthiĩ kĩgongona. Instead of breaking free, akajifunga zaidi. Mwathani agocwo.
Amen.
Na ithuĩ adhuhuri ya leo, we must make a decision. Either tujifunge sana kana twĩnyitithanie na Ngai. Mwathani agocwo.
Amen.
And when Jacob alitumwa na baba yake aende na mama yake aende kwa Laban, ukisoma he handũ haugaga atĩrĩrĩ, na gũgĩtuka Jacob akatafuta pahali, akachukua mawe, akaenda pahali kuilalia. Mwathani agocwo.
Amen.
Kwa nini ilikuwa inafanyika hiyo kwa Jacob? He was being connected to the source, to the altar of Abraham. Mwathani agocwo.
Amen.
Alikuwa anaconnectiwa na Mungu. Githĩ ndangĩathire akinya na nĩkĩo Bible yugaga atĩrĩrĩ, akafika pahali and it was late. He find a stone to lay on. Mwathani agocwo.
Amen.
When Rebecca was alikuwa anatoka kwao, nĩtwĩragwo he handũ makomire. Mwathani agocwo.
Amen.
Kwa nini? Why is it written like that? Because he was being connected to the source. No nginya angĩathire akome kũu. No nginya angĩathire akone kũrĩ altar ya kwao. Mwathani agocwo.
Amen.
The altar speaking. Mwathani agocwo.
Amen.
Speaks about your life. Kĩgongona gĩa kwanyu nĩ kĩaragia igũrũ waku. Okorwo nĩ kĩega kana nĩ kĩũru. Okorwo nĩ kĩũru nĩ we disconnect. Mwathani agocwo.
Amen.
That's why Abraham was told, move from your father house. Nĩgetha kĩgongona gĩaku gĩtige kwaria. Mwathani agocwo.
Amen.
He was told, move and uende unifanyie madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sure. Alikuwa anatenganishwa na madhabahu ya kwao, na wakati alitoka he had to elect afanye madhabahu yengine ambayo itakuwa ikiongea juu yake. Mwathani agocwo.
Amen.
Na inyuĩ mũtigetĩkĩre the altars ambayo si nzuri to be speaking about your life. Mwathani agocwo.
Amen.
Even though mũndũ ũgwĩtwo Esau still has a blessing. Mwathani agocwo.
Amen.
God still anamwangalia tondũ okorwo ti ũguo angĩrĩ amũnina. Mwathani agocwo.
Amen.
Okorwo tiga nĩ Ngai angĩrĩ athira, no tondũ nĩerĩkanĩire na Ibrahimu rĩ, and it is the blood of Abraham bado namwangalia. Mwathani agocwo.
Amen.
That's why even though mtu atoke kwa madhabahu ya kwao mazuri athiĩ kũngĩ, Ngai no amũcokagia. Mwathani agocwo.
Amen.
With time anarudishwa. Why? The altar, the blessing. No aregire, no ekire atĩa? No aregire kana erigire. Mwathani agocwo.
Amen.
It is high time twĩre Ngai To lead us so that we can break free the yoke of poverty, the yoke of stagnation, the yoke of staying in same place na gũthiũrũrũkaga handũ hamwe. Mwathani agocwo.
Amen.
It is high time. It is high time. Tondũ twaga gwĩka ũguo tũriugaga Ngai witũ ndekaga, ona andũ mariugaga Ngai witũ ndekaga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu watakuwa wakiangalia wanasema, "Ah, do they pray? Kwani Mungu wao hawafanyii mambo? Kwani Mungu wao hawabariki? Kwani Mungu wao hasikii?" Mwathani agocwo. Until we break the yoke. And the yoke itaangushwa ama it will be broken when you pray. He handũ Jesu erire arutwo ake atĩrĩrĩ, these types of demons itoki hivyo. Mwathani agocwo. Inatoka kwa mafumbo, fasting and praying. Mwathani agocwo. Haitoki kwa hivyo rahisi, inatoka kwa mafumbo na maombi. Mwathani agocwo. It is high time tujianze kujiunga. We pray, we pray, tuhoe, tuhoe tutarĩ na itherũ tũtakũrora riũa. Mwathani agocwo. Like what happened when the Holy Spirit was descending, wakati alishuka kwa apostles. Mwathani agocwo. The Bible says they were fasting and praying. And when they arrested, wakati they were replaced with Judas, still they were fasting and praying. Mwathani agocwo.
Amen.
Throughout, when Jesus was taken from them, they started praying and fasting until the Holy Spirit descended on them. Mwathani agocwo. Na hĩndĩ ya descend, he broke the cocoon yenye ilikuwa the cocoon yenye walikuwa nayo, they started kuhubiri.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
And wonders happened, miracles happened. Indo icio citionekana ũtarĩ kũhoya, indo icio citionekana ũtarĩ kwĩhinga. Mwathani agocwo.
Amen.
Indo icio citiũkaga raithi ũguo. And when it comes rahisi, kuna mtu alilipa gharama. Mwathani agocwo.
Amen.
Zikifanyika rahisi, kuna mtu alilipa nini?
Gharama.
Je, are you ready to pay the price for you and your children and your generation? Mwathani agocwo.
Amen.
Kwa naangalia the story about Pastor Rai. When he went to Mombasa, and it is God who instructed him to go to Mombasa. The man prayed for almost 3 years. Na gũtirĩ mũndũ oka kanitha yake. Mwathani agocwo.
Amen.
No one kwa yeye na bibi yake. Na ilikuwa kubwa. The man fasted. Ahoire nginya akĩriganĩrwo nĩ kũrĩa WhatsApp. Mwathani agocwo.
Amen.
The guy fasted for almost, ndio a breakthrough. Alikuwa anasema he fasted for 6 good months.
Kura one minute. Mwathani agocwo.
Amen.
Pray and fast. Dakika ya mwisho mapepo yalimwambia, sasa tumekuachia, sasa tumekuachia. Na wakati Sunday ilifika, andũ ti gũka mokaga nĩ gũteng'era mateng'era. Mwathani agocwo.
Amen.
They were running. And now the guy anajenga the biggest church in Kenya and in East Africa. Na anasema maono, the vision was show the vision how church itakuwa mchoro wa kanisa kitambo sana, like 20 years kama that. Mwathani agocwo.
Amen.
Na akaichora vizuri, and when akiipeleka kwa architects, anamwambia, anaambiwa hapa kutakuwa hivi, lazima tufanye hivi. Na yeye anamwambia hapana, niliambiwa usikae hivi. Mwathani agocwo.
Amen.
Ati mtu mwingine watu baada ya teknolojia kukuja ni anajengewa, akaambiwa itakaa hivi na hivi, akasema yeye sasa inaweza jengwa. Mwathani agocwo.
Amen.
Tondũ nĩeragwo handũ hekĩrwo cuma na nĩerirwo cuma ĩyo ndĩkanekĩrwo hau gacuma, akĩrega na akĩrega until venye anajenga saa hii akaambiwa, akamwambia itawekwa chuma, akakubali. Mwathani agocwo.
Amen.
The vision. Na saa hii that man is about 70 years, na alionyeshwa akiwa kijana. Mwathani agocwo.
Amen.
But he had paid the price ya kwamba the biggest ukisoma kuna huyu mhubiri alikuwa wa Nigeria, sikumbuki jina yake. Historia yake inasema when he was told he will preach throughout Nigeria, aliambiwa, aliamua to fast, na kila asubuhi 5 alikuwa anatembea miguu mitupu the street of Abuja. Mwathani agocwo.
Amen.
Magũrũ matheri rũcinĩ anarudi for 3 good years, 3 good years, hadi Mungu sasa akamwambia, go and now start the church. Until his death alikuwa anaenda na ndege throughout. Mwathani agocwo.
Amen.
But the man paid the price. Mwathani agocwo. It is high time.
Amen.
Are you ready to pay the price? Are you ready to pay the price? If you are ready, you are going to conquer. But if you are not, you will stay there. Ũrĩtũraga njĩra ya mũthiũrũrũko. Mwathani agocwo. Warega if you refuse to pay, ũrĩtũraga handũ hamwe kuzunguka. But if you are ready to pay the price, you are going to break the yoke. You are going to receive your blessing. You are going to fulfill what God had shown. Mungu wa uzima awabariki na watendee mema.
Amen. Amen.